Yangu ya kamera nipo na Mnandi Junior, miongoni mwa wanachama na mashabiki wa Simba, kwenye hiki ambacho kimetokea na nini la kuzungumza kabisa, nazungumza naye vizuri.
Mimi namshukuru Mungu niko poa kama kawaida.
Mambo yanasonga. Bana, mara baada ya kocha Dimitar Pantev kufurumushwa, kufutwa kazi ndani ya kikosi cha Simba, hii imekaaje kwa upande wako?
Imekaa vyema tu. Ikaeje yani? Kama wao viongozi wenyewe tu wanatukanana, wanatuita kwenye mkutano wanatukimbia. Sasa utashangaa swala kama hili kusikia taarifa kwa umma. Mimi nilivyoiona ile taarifa kwa umma, nikaiona kwa watu wangu wa karibu kwanza, watani zangu, fasta tu anayo. Sawa, watani zetu kila kitu wanakijua kabla. Inakuwaje? Maana niona kwenye magrupu kimepostiwa kipande ambaye watani zetu waliongea kama siku tatu sisi zilizopita kwamba linalokuja ni hili la kuondoka kwa meneja. Yaani meneja pia yuko njiani anaondoka. Na maana sio kwamba jambo ambalo limekurupuka kwamba jana kuna taarifa kwa umma. Ilikuwa ni mpango mkakati kwa. Muda ukifika akisharejea hapa Dar es Salaam shughuli yake itakuwa imeisha kubaki ndani ya Simba Sports. Sasa kama ninakuwa mnawaajiri watu kwa ajili ya muda mfupi sio kuja kufanya kazi, sasa ina maana gani ya kuajiri? Kama mna mipango ya kubaki na Matola, mwachieni hiyo timu aendelee nayo, kwa sababu kaondoka Fadlu Davids, kachua timu Matola ndani ya mechi mbili za ligi, kashinda. Mwachieni basi timu moja kwa moja. Kwa sababu anaondoka huyu Matatu, lakini Matola bado anabaki. Ameondoka Fadlu Davids, Matola bado yupo. Kama mnaona kwamba shida ipo kwenye benchi la ufundi, fagieni lote. Kama shida ipo kwenye benchi la ufundi, mwachieni basi timu huyu Matola, ili tujue moja kwamba benchi la ufundi halina shida kwenye hawa makocha wake wakuu, labda lina shida kwenye sisi wenyewe. Mwachieni Matola timu ili tujue moja, kwa sababu unasema kwamba kuleta kocha wameleta meneja, na watu walipaza sauti kwenye mchezo wetu wa kwanza kwamba aondoke meneja, tunataka kocha. Ina maana wale waliopaza sauti majibu yao wamefanyaje? Yamesikilizwa. Tayari meneja kaondoka, anabidi abaki kocha. Sasa kocha si Matola, sababu tumeambiwa kwenye Simba kocha Matola, yule meneja.
Yule ni meneja.
Sasa kama meneja kashaondoka, wana shida gani kwenda kutafuta kocha wakati kocha yupo? Kwa hiyo Matola apewe timu.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kila kocha anayekuja anafukuzwa, Matola anabaki pale pale.
Na hiyo ndio sababu ya msingi, sababu ukiona kwamba benchi la ufundi haliko sawa, fagia wote, ndio maana halisi. Lakini anaondoka tu yule aliyokuja na wasaidizi wake. Lakini Matola na wenzake nao bado wapo hapa hapa. Wengine wana takriban miaka 10 wapo kwenye timu ya klabu ya Simba. Wameondoka kina Robertinho huko. Matola yupo tu. Sawa? Wameondoka kina nani wale? Kina nani wao wameondoka hapa? Pedro Franco wameondoka hapa. Lakini wapo kina Kijingo wameondoka, lakini Uwamba yupo tu. Huu ni muda wake na yeye kuiacha Simba. Kama kweli anaamua kufanya mkakati mgumu kutumia roho mbaya, yaani usimwangalie mtu usoni, feka wote, lete wengine. Lakini kama shida haipo kwake yeye, shida ipo kwa hawa watu, mkabidhini timu ili na yeye akifeli afukuzwe. Lakini kila wanaokuja wanaondoka, yeye ndo kocha wa muda anakabidhiwa, analetwa mtu mwingine, yeye kocha msaidizi. Sawa? Sasa hii haina maana, kwa sababu tukimwangalia Fadlu Davids kaja na benchi lake zima limekamilika, lakini tunaambiwa kwamba kocha msaidizi Matola, lakini yule alikuja naye yule kocha msaidizi namba 2. Sasa hiyo timu inakuwa na makocha wasaidizi wawili wapi na wapi?
Kwa huenda ndo akawa ndo tatizo Simba, Matu Selemani.
Mimi siwezi kusema kwamba Matola ndo tatizo Simba. Shida ya Simba manake ipo kwa viongozi. Kwa sababu hata yule Matola kapewa dhamana na viongozi, hajapewa dhamana na wanachama. Viongozi ndio wamempa dhamana yeye ya kusimama pale. Kwa hiyo naamini shida ipo kwao wao kama wao. Kama wanaona shida ipo kwenye benchi la ufundi, fagia lote. Lakini kama mnafagia wengine mnawaacha, hakuna shida hapo, shida ipo kwenu. Yaani wanatafuta mwamvuli wa kujifichia. Mimi sijaona shida ya Matatu kuondoka iko wapi? Shida nini sasa? Mechi 5 alizosimamia, kafungwa mechi 2 za kimataifa.
Anasema matokeo yanamhukumu.
Matokeo gani yanayomhukumu? Sasa yeye akafunge. Sasa watuletee basi kocha kwenda kufunga mwenyewe, kwa sababu wachezaji hawafungi. Huyo kocha atakayekuja maana wanachukua mwenyewe mpira anaenda kufunga. Huyo ndo atadumu Simba. Lakini kama kocha atakuja kufundisha mifumo yake tu, kila mmoja ataondoka msimu huu.
Kwa Pantev alifanya kila kitu, sema ni wachezaji.
Wachezaji wasikoe wenyewe. Nafasi ngapi wametengeneza? Ili kuzigeuza kuwa magoli. Au yeye ndo akazichukua sasa ziwe magoli. Maana atakayeajiriwa sasa hivi, yeye achukue mpira akafunge mwenyewe, ndo atadumu Simba. Kama akishindwa kwenda kufunga mwenyewe, naye anaondoka. Mimi nakwambia ukweli, tuza maneno yangu. Atakaye kuja hata awe Guardiola, awe na uwezo kwenda kufunga mwenyewe. Kama hana uwezo kwenda kufunga mwenyewe, kusimama yeye kama namba 9, basi naye ataondoka.
Simba ni kweli wana upungufu wa kukosa nafasi hizo ambazo timu ilikuwa inacheza kwa Dimitar Pantev.
Nafasi nyingi sana zimetengenezwa. Hata mechi tuliofungwa hapa tumekosa nafasi takriban 5 za kuscore, lakini tumeshindwa kuscore. Sasa yeye akafanyaje?
So walikuwa wanalia kuanza bila mshambuliaji.
Sasa bila mshambuliaji zile nafasi zilitengenezwa na nani? Na kocha. Sina wachezaji. Sasa kuzigeuza kuwa magoli, sasa yeye kocha ndo kafanyaje akafunge? Kwa hiyo shida kubwa haipo kwa Matatu. Shida kubwa Ipo kwa wachezaji wenyewe kwenda kuscore. Ina maana hao wachezaji wasipofunga, nyinyi kama viongozi mnataka mtathmini kuna sehemu gani labda sisi hatujaitimiza kwenye majukumu yetu ili kuwatolea ukakasi wachezaji wakaliona goli kirahisi. Pengine hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa wao moja kwa moja wanakurupuka hapa, kimvuli chetu au mwamvuli wetu, Master Matatu, asante kwa kuonana, ili tuendelee kujificha sisi tuonekane bado tuko salama. Lakini kwa sisi wana Simba tulikuwa makini, twenye uelewa. Matatu ana shida.
Wanasema hata wachezaji nao pia ni kama walinyeshwa sumu, au ni baadhi ya maneno ambayo watu wanaongea kwamba Simba kuto kufanya vizuri.
Hiyo kunywesha sumu, siwezi kukiri kwamba wamenyweshwa sumu ama hawajanyweshwa sumu. Shida kubwa naiona kabisa viongozi pale wenyewe kwa wenyewe wanatukanana. Sasa kama wenyewe kwa wenyewe wanatukanana, unategemea mchezaji anaweza kafanya kazi vizuri uwanjani?
Viongozi.
Hawezi kufanya kazi vizuri uwanjani kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wanashindwa tu kuelewana kwenye kabineti yao. Wanategemea wachezaji watafanya vizuri kwenye pitch. Kwa hiyo naamini shida ipo kwao, shida haipo kwa benchi la ufundi.
Kauli za msemaji wa Yanga ulizisikia?
Kauli zake yule si zina mwendelezo sana, kwambia kuna jasusi lao. Na si walisema kabisa jasusi letu kashatupa taarifa muda wowote na wakati wowote. Master Matatu hayupo, na hizo clip zetu tunazo ambayo wamezungumza kabla, kama walivyozungumza kwenye jezi na mambo mengine. Ndio hivyo hivyo. Wameongea hata siku tatu bado tayari kwenye Matatu. Asante kwa kuonana. Maana kwa taarifa wanazo kabla yetu sisi.
Na jana kaongea akasema viongozi wenu washapanga kuuza mechi moja kimataifa.
Kufanyaje?
Kuuza mechi moja kimataifa na watu watakaocheza nao katika kundi lenu.
Yaani wana yaani tunaiuza tushafungwa mbili afu unatangaza mtu anakuambia tunauza mechi, wewe unamuelewa.
Mnaiuza mfumo.
Hapo sasa ndo anaenda anajikanyaga. Huyo anatafuta kazi Simba. Na ndio maana anatangaza kwamba wana jasusi lao liko huku. Yaani anatengenezea mazingira ili apate kazi Simba. Yaani huyo jasusi aliyokuwa huku anamtengenezea mazingira ili aje kupata kazi Simba, yule hata akitoka. Maana taarifa za mule bado zinafanyaje? Zinaendelea kupatikana kama kawaida. Sasa huku kazi hakuna. Wewe ukishindwa hapo maisha, rudi kwa familia yako, kaangalia maisha mengine, lakini sio Simba Sports upati kazi.
Na ile kauli yake viongozi wenu waje kuchukua mfumo wao jinsi ya uendeshaji wa timu.
Wakafanyaje?
Kajifunze mfumo kwao kama walivyojifunza TP Mazembe kwa Yanga.
Hivi wewe unaelewa kweli blaza? Mazembe kaja kujifunza nini be? Yaani wewe kwa kulala unalala kwenye maboksi sokoni. Mazembe ana kiwanja chake, ana ndege zake, ana hosteli zake. Hivyo wewe huyo mtu anaweza kuja kujifunza nini kwako? Ajifunze kufuga vyura? Eti kama kaja kujifunza kufuga vyura, no doubt. Mimi nipo pamoja na wewe. Ila kama masuala ya mifumo kwa ajili ya mpira, kwa kweli tusidanganyane. Mazembe hawezi kujifunza kitu kwa nyuma mwiko, akatie mwenyewe mpaka leo underground.
Uongozi Mnandi kiujumla, Young Africans imeonekana kuwa na uongozi stable.
Uongozi stable gani? Upi? Huwa kuchapisha watu t-shirt wachezi? Eti wa maandamano ndio uongozi bora?
Chini ya Engineer Hersi, popote timu inapoenda, kuishi na wachezaji vizuri.
Hiyo sio sababu. Kwani sisi tunafanya vizuri baki tubaki? Tulikuwa na viongozi gani? Tuliwatoa Ulaya? Si hapa hapa Tanzania wameiongoza Simba na ikafanya vizuri. Wao, nisikilize kwa makini, Simba sio kwamba hakuna viongozi. Simba kuna baadhi ya watu wamekuja Simba kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sasa watu wanashindwa kuambizana ukweli mule ndani, wanazunguka zunguka mbuyu, mara oh kuna mtu ana tatizo la afya akili. Wewe mtaje fulani ili watu wamjue moja kwa moja, sio wanazunguka zunguka mibuyu. Kwa hiyo wenyewe tu wanaogopana. Yaani wanazunguka zunguka. Ndio maana sisi tunasemaga njia kutu, tunasimama tunaongea ukweli. Ah, leo umemfukuza Matatu. Unasema kwamba shida Matatu ndio shida, Simba anashindwa kufanya vizuri. Yeye akafunge. Kwa hiyo nawaambia saa hizi wanahangaika usiku kumtafuta meneja mwingine au kocha mwingine. Huyo atakayekuja hakikisha kwamba anaenda kusimama namba 9.
Kocha
Yaani kocha anayekuja akasimame namba 9.
funge mwenyewe.
Afunge mwenyewe, huyo ndo atadumu Simba. Kama akishindwa kufunga mwenyewe, maana yake amalize hata mechi 4 naye ataondoka, kwa sababu Simba amehakikisha mechi 4 za kimataifa. Akifungwa naye mechi 2 tu yumo. Si hayupo. Kwa hiyo maana yake aweze mwenyewe kufunga. Kama hawezi kufunga, naye ajiandae kuja na kibegi kidogo kidogo. Safari inamwadia muda wote naondoka.
Kuna ile kauli ambayo inaendelea mtandaoni kuhusiana na Elie Mpanzu. Ally Kamwe amesema kufika mwezi wa kwanza muwe mmeshawapatia wachezaji wao au mtaendelea kukaa nao waendelee kukosa magoli. Je, unaona hilo ni sahihi katika linaendelea katika klabu ya Simba?
Kwanza kwa msemaji wa klabu tena kubwa hapa nchini kuongea vitu kama hivyo, kumzungumzia mchezaji ambaye saizi yupo kwenye mkataba na bado muda wa dirisha la usajili bado, yani ni kosa kisheria. Yani hutaki kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye yuko kwenye mkataba. Yani hata kama una utani wako tania, lakini kuna sehemu hutaki kutania. Mimi nakumbuka Fredrick Mwakalebela, watu mnamjua, alishakuwa katibu mkuu wa TFF, lakini mwisho wa picha alishakuwa mbalazi Simba. Kwa sababu mambo kama hayo wakati alivyoenda kule nyuma mwiko. Yaani ukaenda kule nyuma mwiko, wewe hauna tofauti na muokota makopo ya. Yaani ukiwa unaokota makopo na wewe akili yako inakuwa vile vile, hata kama ulikuwa na akili sawa sawa. Kwa sababu huwezi kuongea vitu mchezaji na mkataba. Leo unaweza kusema ikifika mwezi fulani watukabidhi wachezaji wetu. Hii haya sio maneno ya kuongea. Kwa hiyo naamini tu kama tunakuwa na viongozi stable, huyo saizi mapema tu anashtakiwa na anahukumiwa.
Anasema wanakosa magoli makusudi kwa sababu ni wa kwao.
Sasa mchezaji wao anaweza kuwa Simba? Mchezaji wa nyuma mwiko anaweza kuwa Simba? Sio umesikia tunamjaji Balakonte hapo?
Anabeba viatu vya wachezaji wenzake, sasa tunamjaji. Umesikia? Tunamjaji hapa? Mbona tumjaji? Na ndio amemsajili kwa mbwembwe yule msimu huu. Sisi tunaangalia mambo yetu, hatuangalii mambo yao, lakini wao hawawazi kuangalia mambo yao. Wao muda wote wanaiwaza Simba kwa sababu ndio timu ambaye ndio dira ya mpira kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo muda wote wanapozungumzia Simba, wao wanapata kiki, wanajulikana, wanafuatiliwa. Wao zungumzie Balakonte, nani atafungua clip yako akaangalia. Lakini ukimzungumzia Simba, watu watafungua tu Simba wamemzungumzia kwa namna gani?
Mnandi
Watafungua nao wataangalia. Ndio hicho kinachoendelea.
Maliza kweli hapa. Kuna kauli ya Ahmed Ally nao pia ina trend. Ile ya kusema katika kila kundi kuna timu inagawa utamu kwa wenzake.
Kufanyaje?
Katika kila kundi kuna timu inagawa utamu kwa wenzake, ni kweli?
ni kama kauli na miuku.
Yaani mimi swala la kusema kwamba inagawa utamu, hiyo ni kauli kasema Ahmed Ally, sijasema mimi. Yaani ukizungumza kugawa utamu, utamu ni kitu ambaye unakula. Sawa, ndio unakihisi kwamba hiki ni kitamu. Sio kitu anakula mwenzako huwezi kujua kama kile kitamu.
Mohamed alimaanisha nini?
Kwa hiyo yeye kazungumza, huo ni msemo yeye kautumia. Siwezi mimi kusema kwamba kweli kuna timu, kila timu inagawa utamu.
Yaani kuna timu inagawa kwa wenzake ile.
Nisikilize, inagawa pointi sio utamu. Utamu ni kitu ambaye unakula ndio unajua hiki ni kitamu. Kama kitu huwezi kula, huwezi kusema hiki kitu ni kitamu. Huo utakuwa ni uongo.
Simba inagawa hivi sasa.
Kufanyaje?
Point.
Pointi yeye inagawa pointi, sishagawa pointi 3, pointi 6 tayari. Hilo mimi sikatai, lakini swala la utamu nitakataa kwa sababu utamu ni kitu cha kula. Mimi sijala. Sasa unasemaje nagawa utamu? Mtu kachukua pointi anajuaje kwamba ule utamu akati ile pointi?
Bana, tuweke nukta.
Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, haya maneno aliyosema Ahmed Ally msimu huu, lakini Ally Kamwe pia aliwahi kuzungumza maneno msimu uliopita kwamba katika timu zote za Tanzania katika mashindano haya mawili itabaki timu hii moja tu, ikabaki Simba Sports.
Ni kama
Na yeye akatumia msemo huo kwamba kuna timu manake itagawa utamu, manake ni kugawa pointi. Ni Simba saizi inagawa pointi, Azam imegawa pointi, Singida imegawa pointi, imeambulia pointi moja katika timu za Tanzania. Lakini mwisho wa safari ndio tutajua nani anagawa utamu, nani anagawa chumvi. Kwa muda huu tutunze maneno, lakini muda ukifika kila mmoja atakaa sehemu yake.